والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hassinu amwalakum bizakat wadawu mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Lakini katika maneno yake mengine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mnapoomba kutatuliwa shida zenu, basi ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka. Anaposimama mlinganiaji kukulingania juu ya suala la sadaka, si kwamba anataka kuinufaisha nafsi yake, bali anafanya hivyo kwa ajili ya kukunufaisha wewe. Ukinufaika kupitia sadaka unayoitoa hapa, yeye hupata thawabu, lakini pia kituo kinapata sifa njema, na hasa ile sadaka inayokwenda kufanya lile linalotakiwa. Maanake kuna mtu anaweza akachangisha pesa, lakini mafikio ya zile pesa anazozichangisha ni tumboni. Kwa hiyo pesa unayoitoa haiendi kufanya kazi ile inayostahiki au inayotakiwa. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ramadhani iliyopita, na ilikuwa ni Ramadhani 27, zilikuwa zimebaki takriban siku mbili au tatu Ramadhani kumalizika. Tulifanya dua kubwa hapa ya mkesha wa Lailatul Qadri. Asubuhi yake tulifanya harambee, tulichangia takriban 700,000 hivi. Hizo 700,000 zote zilienda zikanunua mawe, zikasombesha tripu za mchanga, ikanunuliwa simenti, wakalipwa mafundi, msikiti ukajengwa msingi wake. Ilikuwa ni siku moja tu, 27 Ramadhani. Bado hapa utakuwa na wasiwasi juu ya pesa uliyoitoa kipindi hicho. Ina maana ilikwenda kufanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ewe Muhammad, waambie wafuasi wako fanyeni, mkifanya Mwenyezi Mungu ataona na mtume wake ataona na Waislamu wataona. Kwa sadaka mlioitoa siku hiyo Allah aliona, lakini mtume huko aliko aliona, pata habari, na Waislamu wote wanaokwenda kutembelea eneo lile wanaona. Lakini haikuishia hapo, mliendelea kuchanga, yakanunuliwa matofali, msikiti ukajengwa kuanzia hatua ya msingi mpaka hatua ya linta, ikabakia upigaji wa lenta. Tukapumzishana kidogo, manake hata watu ukiwachangisha sana wanaweza wakachoka, na vituo vingi huwa vinakufa kwa sababu ya kuchangisha. Hilo sisi huwa tunalijua. Tulipofika hatua ya lenta tulistopu kuchangishana.
Tukapata mfadhili akatupigia lenta, zikanunuliwa tofali, tukapiga hanamu. Lakini mfadhili huyo pia akatununulia mbao, msikiti ukapigwa mbao. Akatununulia bati, msikiti ukapigwa bati. Lakini pia hatua iliyofuatia tukachangishana tena, tukanunua milango minne, kwa sababu ule msikiti una milango minne. Hivi ninavyozungumza milango minne tayari imeshakamilika, lakini pia na dirisha moja. Msikiti una madirisha 8. Kwa hiyo madirisha yaliyobakia ni madirisha 7. Mpaka hapa tulipofikia hivi, una wasiwasi sadaka unaoitoa inaliwa? Kwa sababu sisi tunaokushajaisheni, tunaokuhamasisheni mchangie, tuna hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila hata shilingi 1000 ya mtu ambaye amechangia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama utasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa una jawabu la kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana kila kinachopatikana hata kama ni shilingi 500 lazima ikafanye kazi inayotakiwa. Sasa sadaka yoyote unapoitoa na ikaenda kufanya kazi yake, wallahi ukanyanyua mikono ukamweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, E Mwenyezi Mungu, nimetoa sadaka yangu hii, nia na madhumuni ni kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ikiwa nimelifanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi zako, ninakuomba nitatulie shida zangu. Utaanza wewe mwenyewe kutaja 1, 2, 3, zile shida zinazokusumbua. Wallahi, kwa kitendo hicho sidhani kama unaweza kwenda patupu. Lakini kubwa zaidi, tujitahidini kuwatolea sadaka wazazi wetu, wawe hai au wawe wamekufa. Na kama wamekufa, basi kuna haja zaidi ya kuwatolea kuliko walivyokuwa hai, kwa sababu mzazi anapokuwa hai wakati mwingine na yeye hupata akajitolea mwenyewe, lakini pale anapokuwa ametangulia mbele ya haki, yuko katika maisha ya barzakhi, hana uwezo wa kufanya hata jema moja. Kila jema lazima afanyiwe na yule aliye hai. Usipomfanyia wema mzazi wako ambaye ametangulia mbele ya haki, hivi unadhani ni nani mwingine atakayekuja kumfanyia wema mzazi wako? Leo mzazi wako yuko katika maisha ya barzakhi, kaburini mwake, anatazama wenzie wanafurahia wema unaofanywa na watoto wao, lakini yeye anahuzunika, mwanangu amenisahau. Mzazi anapohuzunika, mzazi anaposononeka, Allah pia na yeye anakasirika. Akishakasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lolote utakalolifanya katika dunia hii Mwenyezi Mungu hawezi kukubarikia. Wengi humu mambo yao yanaharibika, maisha yanakwenda kombo, kwa sababu wanawatenda uovu wazazi wao, wamewasahau wazazi wao, hawana haja ya kutenda wema kwa ajili ya wazazi wao. Siku zote wewe utakuwa ni mgonjwa, siku zote wewe utaharibikiwa uchumi, biashara zitakwenda kombo, ndoa itaharibika, unaweza ukasingizia umerogwa, kumbe umewasahau wazazi wako wawili.
Kwa tunaposema jitolee sadaka, lakini pia watolee sadaka wazazi wako, wallahi manfaa ya sadaka yanarejea kwako wewe mwenyewe. Na unapofanya ubakhili, hasara ya ubakhili inarejea kwako wewe mwenyewe. Labda vinginevyo Mwenyezi Mungu awe amekupa mtihani wa maisha magumu, huna uwezo wa kutoa chochote, lakini ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia unayo fursa ya kutoa, usifanye ajizi wala usione uzito. Tena dini hii ya Uislamu imetoa nafasi. Mwenyezi Mungu anasema liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imefanywa kuwa finyu, falyunfiqu mimma atahu Allah, atoe kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha nini? Una uwezo wa kutoa 100,000, toa. Kuna mama mmoja alinijia hapa, anaambia shekhe, bwana mimi nimekuja natoa 50,000 hii kwa ajili ya baba yangu, 50 hii kwa ajili ya mama yangu. Mama mmoja kaja kaniambia, na mimi pale pale nilifunga safari nikaenda nikamlipa fundi kwa ajili ya kutengeneza mlango. Lakini pia alikuja mama mwingine ananiambia 50 hii nachangia kwa ajili ya wazazi wangu msikiti. Na mimi pale pale nikishaipata na kwenda M-Pesa namtumia fundi. Alimuradi mimi sitaki 1,000 ya mtu ikafanye kazi nyingine tofauti. Mimi nitakuwa nimebeba dhima na ni lazima siku ya kiyama niulizwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unawasahau vipi wazazi wako wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote, na wazazi wawili watendeeni wema. Mzazi anatendewa wema akiwa hai, lakini pia mzazi anatendewa wema hata baada ya kufa. Kuna wengine walipowazika wazazi wao basi walisahau kabisa. Ukimwambia anakwambia mimi mzazi wangu alishakufa. Wallahi mzazi wako anahitaji, tena anapokuwa amekufa anahitaji zaidi kuliko alivyokuwa hai. Na wakati mwingine mambo yako yanaharibika kwa sababu umewasahau wazazi wako. Wazazi wawili wanatakiwa watendewe wema, lakini mno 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 ni mama yako mzazi, ndio wa mbele mbele. Hata kuna bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ewe Mtume wa Allah, nataka unieleze hivi ni nani mwenye haki zaidi ya kutendewa wema kuliko watu wote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule bwana akamwambia, ummuka, mwenye haki zaidi ya kutendewa wema kuliko watu wote wa mwanzo mwanzo ni mama yako. Huyu bwana hakuridhika, akauliza tena, thumma man, kisha baada ya mama ni nani? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Mara ya pili hiyo. Huyu bwana hakuridhika, akamuuliza tena Mtume, thumma man ya Rasulallah, kisha nani ewe Mtume wa Allah? Kwa mara ya tatu Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Akauliza tena thumma man, kisha nani? Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema abuka, baba yako. Baba yuko kwenye nafasi ya ngapi? Nafasi ya nne. Hizi nafasi zote amechukua nani? Amechukua mama. Usikubali ukamtenda uovu mama yako, utapata balaa katika dunia hii. Dunia itakukataa, walimwengu watakukataa, kila utakalolifanya litakukataa. Lakini mbali na kujiepusha kumtenda uovu, mfanyie ihsani mama yako, mtolee sadaka mama yako.
Akiwa hai, akiwa amekufa. Tena kama amekufa, zidisha kufanya ihsani. Leo msikiti unaojengwa Nyashishi unaitwa Masjid Zainab. Zainab ni jina la mama yangu mimi ambaye ametangulia mbele ya haki. Kiwanja kile nilikinunua mimi milioni 7, nilishirikisha na wengine katika kheri hii. Sasa ikiwa mimi nilitoa milioni 7 kwa ajili ya kununua eneo lijengwe msikiti, na hiyo iwe ni wakfu, iwe ni sadaka ya marhumu mama yangu, leo wewe unaona tabu kutoa 100,000, unaona tabu kutoa 20,000, unaona tabu kutoa 10,000, unaona tabu kutoa shilingi 5,000 kulingana na uwezo wako alokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukamweleza Allah, natoa kwa ajili ya baba yangu, natoa kwa ajili ya mama yangu, lakini pia nakuomba Allah nitatulie matatizo niliyo nayo. Yote haya unayofanya manufaa yanarejea kwa nani? Yanarejea kwako, sio kwa Allah. Allah hana shida wewe umnufaishe, Allah anakunufaisha wewe. Nitakupeni kisa kimoja ambacho kiliwahi kutokea wakati wa Nabiyullah Suleiman ibnu Daudi alayhi masalam. Suleimani siku moja kana yusafiru baina samai wal ardi, alikuwa anasafiri safari baina ya mbingu na ardhi. Alikuwa na uwezo wa kupaa angani, anatembea ardhini. Hatta balagha bahran amiqa, Nabiyullahi Suleimani akafika kwenye bahari yenye kina kirefu. Faraa fil bahri maujan hailan, akaiona bahari ina mawimbi yakipiga piga. Siku hiyo bahari ilikuwa imechafuka. Fa amara riha an taskuna, akauamrisha upepo utulie. Fasakanat rihu, upepo ukatulia. Upepo ulipotulia, fa amara afrita bi an yaghusa fil bahri, akamwamrisha afriti wa kijini aogelee baharini. Yule afriti wa kijini akaogelea mpaka akafika kwenye kina cha bahari. Alipofika kwenye kina cha bahari, yule afriti wa kijini akaliona kuba min durrati baidaa, jeupe linalotokana na madini ya duri. La thaqaba laha, lakini kuba lile halina mlango. Kuba ni mfano wa jumba fulani hivi jeupe linatokana na madini ya duri, halina mlango lile kuba. Fa akhrajaha wa wada'aha baina yaday Suleiman, lile kuba yule afriti wa kijini akalitoa akaliweka mbele ya Nabiyullahi Suleiman ibnu Daud. Fataajaba min dhalika, Nabiyullahi Suleimani akawa analishangaa lile kuba. Wadaa Allah azza wa jalla, pale pale akamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu. Fanfataha babul kuba, ule mlango wa lile kuba ukafunguka. Fa idha fiha shabun sajid, tahamaki ghafla Nabiyullahi Suleimani ndani ya kuba lile anamkuta kijana amesujudu. Nabiyullahi Suleiman akamuuliza yule kijana, man anta, ni nani wewe? Aminal malaikatu am minal jinni, je, wewe ni katika malaika au ni katika majini au ni katika binadamu? Yule kijana akamjibu Nabii Suleiman akasema, ana minal insi, mimi ni katika binadamu. Nabii Suleiman akamuuliza, bi ayi sababi nilta hadhihi alkarama, umepataje heshima hii? Umepataje daraja hii? Umeupataje utukufu huu? Yule kijana akasema, bibirri alwalidaini, nimepata heshima hii, nimepata utukufu huu kwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Leo hii wengi wanakosa utukufu, wanakosa daraja, wanadhalilika, wanafedheheka, ulimwengu unawakataa. Kwa Kwa sababu ya kuwadharau wazazi wawili, kwa sababu ya kuwatelekeza wazazi wawili, wakiwa hai au wakiwa wamekufa, utadhalilika ila antakuma saa, mpaka kiyama kitakaposimama, kama huwajali wazazi wawili. Anasema nimepata heshima hii bibirri alwalidain, kwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Ehe, ni wema gani ulikuwa unaufanya? Nabii Suleiman anamuuliza yule kijana, akasema lamma kanat walidati ajuza, bibi yangu alipozeeka na ikawa hana uwezo wa kujisaidia kwa lolote, kuntu ahmiluha ala dhahri, nilikuwa mimi nambeba mgongoni kwangu. Wakana duauha li, na alikuwa akiniombea mimi dua akisema Allahumma rzuquhu alqanaata, e Mwenyezi Mungu ninakuomba huyu mtoto wangu mpe hali ya kutosheka. Waj'al makanahu ba'da wafati, na upafanye mahala pake pa kuishi baada ya kufa kwangu, fi mawdu'in la fil ardi wala fi sama, aende akaishi sehemu ambayo si mbinguni wala si ardhini. Unajua sehemu ambayo si mbinguni wala si ardhini? Hii ndiyo ilikuwa dua ya mama huyu kumwombea nani? Kumwombea mtoto wake. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba cha kwanza mtoto wangu huyu mruzuku hali ya kutosheka, awe ni mwenye kutosheka. Lakini mbali na hivyo, naomba upafanye mahala pake pa kuishi si mbinguni wala si ardhini. Zilipo huko aliko, si lazima anyanyue mikono akuombee dua. Akifurahi kwa wema unaotokana na wewe, akifurahi Mwenyezi Mungu pia anafurahi. Mwenyezi Mungu akifurahi anamjazia starehe katika kaburi lake. Yakishapatikanwa hayo, na wewe Allah anakufungulia. Atakufungulia kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi na kadhalika. Na ndio maana tumeuanzisha jana mpango maalumu wa kugawa bahasha. Tumegawa bahasha jana za 20,000, watu wawatolee wazazi wao, pia wajitolee wao wenyewe. Tumegawa bahasha za shilingi 10,000, jitolee mwenyewe, mtolee mzazi wako. Tumegawa bahasha za shilingi 5,000. Lakini tumetoa maelekezo, andika majina matatu, tunakusudia wazazi wako yawe mawili, lakini na mtu mmoja unayempenda. Ikiwa wazazi wako wametangulia mbele ya haki, ainisha kwamba baba yangu huyu kishakufa au yuko hai, mama yangu kishakufa au yuko hai, ili siku ya Ijumaa tarehe 27 tutakapokutana hapa, kama mzazi wako katangulia mbele ya haki, tuiwasilishe sadaka uliyomtolea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imfikie afurahi. Mwenyezi Mungu naye afurahi, akifurahi Allah wewe unafanikiwa. Tutaiwasilisha, Allahumma awsil thawaba hadhihi sadaqa, e Mwenyezi Mungu tunakuomba iwasilishe sadaka hii ila fulani ibni fulani, thawabu zake zimfikie fulani ibn fulani. Kama kafa tutamwombea dua za kumrehemu. Kama yuko hai pia mzazi wako kuna dua ambayo atakaombewa akiwa hai. Ndio sababu tukakwambia ukirejesha bahasha andika jina la wazazi wako, lakini ainisha kama wamekufa, weka wamekufa. Kama kafa mmoja tuainishie pale na mmoja akiwa hai. Alokufa kuna dua yake na aliye hai pia kuna dua yake. Lakini hata jina la mtu mmoja ambaye unayempenda na uandike shida zako tatu. Tarehe 27 ni siku ya Ijumaa, na hiyo siku ya Ijumaa hiyo kuna saa ya majibu. Kuna saa ambayo ukinyanyua mkono kamuomba Allah haurejeshi patupu mkono wako, lazima ujibiwe. Na saa ya majibu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha ni baada salati al-asri wa qabla ghurubi shamsi, ni baada ya swala ya alasiri na kabla ya kuzama kwa jua. Na tarehe 27 ndio tutafanya Baada ya salati al-asri na kabla ya kuzama jua. Jana hiyo hiyo wapo waliopokea bahasha na wamezirejesha bahasha jana hiyo hiyo. Wapo waliorejesha bahasha za 20,000, kuna wengine wamerejesha bahasha za shilingi 10,000 na kuna wengine wamerejesha bahasha za shilingi 5,000. Na wale ambao hawajapata bahasha jana, leo tutazigawa. Zipo za 20,000, zipo za 10,000 na zipo za 5,000. Chukua bahasha yako, andika majina ya wazazi wako na ndugu yako mmoja unayempenda, andika shida zako tatu, irejeshe bahasha ikiwa na sadaka, ingojee tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024. Tunakuja kuwasilisha hapa, Allahumma ausil hadhihi sadaqa ila fulani ibni fulani. E Mwenyezi Mungu, iwasilishe sadaka hii kwa fulani ibn fulani, hadiyata minni, hali ya kuwa ni zawadi kutoka kwangu mimi. Kama amekufa tutaongezea, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu makana fil janna. E Mwenyezi Mungu, msamehe, mrehemu, muingize peponi. Allahumma akrim nuzulahu, e Mwenyezi Mungu yakirimu mashukio yake, wawasi madkhalahu, yapanue maingio yake, waghasilhu bilma'i wathalji, muoshe kwa maji na theluji, wanaqihi min alkhataya kama yunaqa thawbul abyad min ad-danas, mtakase kutokana na makosa kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Kama amekufa ataongezewa dua hii. Kama yuko hai tutaishia Allahumma ausil thawaba ila fulani ibnu fulani. Sasa kheri kama hii utaipata wapi? Kwa hiyo inshallah.